Lakini pili, nafahamu leo alikuwa amealikwa hapa mwenyekiti wa CCM wa mkoa aje kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kukabidhi mitaji kwa wakina mama wajasiriamali 50 wa kata hii ya Magomeni. Kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake, yeye kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mjumbe mwenyewe wa Halmashauri Kuu wa mkoa wa Dar es Salaam wamesafiri jana kwenda Dodoma kwa ajili ya kikao ambacho kinatakiwa na kinafanyika leo. Kwa hiyo wamekwenda kuhudhuria kikao kile, na kwa sababu hiyo hawakuweza kuhudhuria shughuli hii. Sisi kama viongozi wa wilaya ya Kinondoni, jambo hili linaendelea katika wilaya yetu. Hatuna hiari ya kuhudhuria au kutokuhudhuria, ni shughuli yetu sisi. Mwenyekiti wangu wa wilaya anafahamu kwa sababu taarifa hii ilikuja ofisini na nilizungumza na ofisi yako, kwa maana ya kila inapokaribia kata fulani wanatujulisha mapema ili na sisi tupange ratiba zetu tuweze kushiriki pamoja na nyie, aidha wote au kwa uwakilishi kutoka ofisini kwetu. Kwa hiyo nilipomjulisha mwenyekiti wangu, ilikuwa pia bahati mbaya leo wana 40 ya kaka yake kule Mbagala, akawa ameniambia bwana, mimi sitaweza kuacha kwenda kwa sababu nyumba ile kama ni kwa baba yake mkubwa kama sio sikosei, yeye ndio kijana wanamtegemea pale na shughuli zile zinamtegemea. Akasema leo ataamkia kule au jana ataenda kulala kule ili waweze kufanya jambo lile la kifamilia liende vizuri. Nikakubaliana naye mimi katibu wa wilaya nije kushirikiana na wewe pamoja na akina mama wa UWT wa kata hii na wageni wengine waliohudhuria hapa ili tuweze kulifanya jambo hili vizuri kwa mafanikio kama ambavyo limefanyika katika kata zingine na kama ambavyo tutafanya katika kata zingine 7 zilizobaki. Hii ni ya tatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana wewe. Pongeze sana kwa mpango huu. Mara ya kwanza niliposikia kwamba mbunge amepanga mpango wa kuwasaidia wanawake 50 kila kata, nikapiga hesabu ya haraka haraka nikaona ni wanawake 500 kwa jimbo lake.
Ana lenzi kubwa lakini hajiamini. Ana lenzi kubwa lakini hajiamini.
Watu 500 ndugu zangu ni watu wengi sana.
Ana lenzi ndefu lakini anakaa karibu.
Kwa akili ya haraka haraka ukiambiwa unaweza ukawakimbia.
Yesu ningemwambia wewe kaa mbali.
Ukimkabidhi diwani hapa anaweza akasema bwana na huyu diwani wenu basi. Maana sio shughuli ndogo. Kwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini baadaye nikafuatilia historia ya mbunge. Baada ya kusikia kwamba anataka kufanya hilo jambo, nikafuatilia nione hili jambo linawezekana. Haraka haraka nikapata habari mbunge aliwahi kutoa bima zaidi ya 600. Zile bima zaidi ya 600 kila moja ilikuwa inagharimu kama zaidi ya 40,000 hivi. Ukizidisha inakaribia tena kuzidi hii fedha inayokwenda kwa wanawake. Pale nikasikia na wananchi wengine kama 26 hivi wamepewa bima ile ya mabalozi. Sasa nikajifunza kama lile liliwezekana, na zile bima amesema anazirenew mwaka huu, alitoa mwaka jana, mwaka huu anazirenew tena kwa gharama ile ile. Kwa hiyo nikaelewa kwamba mbunge sio mara yake ya kwanza kufanya mambo makubwa katika jimbo lake. Nikakubali kwamba jambo hili linawezekana, na kwa hiyo sisi sasa tuwe sehemu ya shughuli hiyo ili inapofanyika, kwa sababu inafanyika pia kwa wanawake ambao ni wanachama wa jumuiya ya wanawake, lakini pia wanachama wa CCM, na sisi tunaamini hivyo. Kama alivyosema katibu wako hapa, hata kama kuna mwenzetu mwingine yupo humu na hana kadi ya CCM, naamini kesho ataanza kusumbua ofisi za CCM. CCM oye! Maana huyu mbunge ni CCM ilimleta kwenu. Alikuja kwenu kwa tiketi ya CCM. Baada ya vikao vya chama kukaa kuanzia ngazi za wilaya mpaka taifani, wakaamua huyo ndo akapeperusha bendera ya CCM. Maanake tuliweka imani yetu yote kwake. Kwa sababu hiyo na yeye anailipa ile imani kwa kazi hizi anazozifanya. Kwa mbunge, lazima tutoe shukrani nyingi sana kwako kama chama, tukijua kwamba kazi hizi unazozifanya pia zinakijenga chama. Upo kwenye eneo lile lile la kuendelea kukijenga chama. Sasa lazima pamoja na mambo haya yote, kwa kweli mimi binafsi jana, ilikuwa jana kama sikosea, au juzi, alikuja katibu wa UWT ofisini kwangu akaniambia, katibu, tuna shughuli yetu pale Jumapili, lakini naomba niwaalike wakina mama kutoka kata zingine, kwa maana ya viongozi wenzao.
Nikamwambia wala usiandike barua, nenda kawaalike. Nikamwambia waalike waje wajifunze, waone na wenyewe wawe mabalozi kueleza kazi hii nzuri ambayo mbunge anaifanya. Kwa ofisi yetu inaendelea kutoa ushirikiano kwako wewe mbunge, usikwame katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku kama mbunge, lakini tutaendelea kuwapa ushirikiano wale wanaomuunga mkono na tutaendelea kusimamia wananchi na wanachama wetu waendelee kukuunga mkono, kwa sababu CCM haina wabunge wawili kwenye jimbo hili. Mbunge wa CCM ni mmoja na ni wewe ulichaguliwa kwa mwaka 2020-25.